Siku zote wote ambao wametangamana na Guru Ustadh Wallah Bin Wallah watakubaliana nami kuwa kicheko na tabasamu kamjalia Manani.
Sasa katika hivi vitabu
Kwa miaka 7 iliyopita, kila tarehe 10 mwezi wa 10, wapenzi wa lugha ya Kiswahili hukutana papa hapa katika kituo cha Wasta kinachopatikana nyumbani kwake Ngong kwenye kaunti ya Kajiado ili kuhudhuria hafla ya tuzo za Wasta. Mwaka huu mambo hayatakuwa tofauti, labda tu kama yatafanyika kwa njia tofauti.
tunakongamana, tunajadili maneno mawili matatu, kwa maana ya kwamba anaweza akatokea mtaalamu mmoja akafafanua baadhi ya matumizi fulani. Anaweza akatokea wasanii, kwa mfano washairi, wakatuimbia mashairi tukajua kwamba kumbe mashairi bado yana uzito kiasi hiki. Ukimpa mtu kitu kipi ambacho alikuwa hana, umemletea sura ya mtu ambaye alikuwa hajawahi kumuona kwa siku nyingi, umemtuza. Kama kuna chochote ambacho mtu anakupa, labda kipande cha cheti cha mahudhurio, ama mtu amekupa hata kalamu ya kuandikia, ama umepigiwa makofi, umetuzwa.
Kinachokusukuma Ustadh kutumia fedha zako, kutumia senti zako kuweza kuandaa hizi tuzo ni kitu kipi?
Baada ya kuangalia jinsi watu wanavyoshughulikia Kiswahili, baada ya kushughulikia Kiswahili, wanapofika mwisho wa maisha yao wanasahaulika hivyo hivyo. Na wengine kabla hatujawasahau, tukisikia tu kwamba Mungu amemchukua, ndio tunaanza kusema alikuwa, alikuwa, alikuwa hivi, alikuwa vile, alikuwa bora hivi. Lakini huo ubora hatukutaja hata siku moja wakati alipokuwa hai.
Katika tamasha hiyo ambayo kiingilio kitakuwa shilingi 1000, atatuza watu wapi?
Mtu ambaye katika lugha ya Kiswahili amekuza bila kulinganisha kwamba makuzi yangu haya yamenilipa nini.
Tutarajie wageni wapi ama baadhi ya wapenzi wapi wa Kiswahili siku hiyo?
Kuna mwakilishi atakayetoka Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa CHAKAMA, Chama cha Kiswahili Afrika Mashariki. Huyu anaitwa Dr. Musa Hans, makao yake ni chuo kikuu pale Dar es Salaam. Mbele kidogo ukitoka Tanzania bara unafika Zanzibar, kuna mwandishi na ni mwanasiasa ambaye ameandika vitabu vingi, ameshughulikia Kiswahili kwa mapana na marefu sana, na watu hawajawahi kumtambua. Huyu anaitwa Mohamed Seif Khatib. Mbele kabisa tunaye msanii maarufu, mwandishi mahiri, mwanafasihi mkongwe, Profesa Daktari Said Ahmad Muhammad, ambaye sijui kama kuna mtu yeyote anayejidai anajua Kiswahili hajawahi kusoma kazi zake. Ndugu zetu wa Rwanda wanashughulikia Kiswahili sana. Kwa hivyo tutakuwa na mgeni Profesa Pasifiki Malonga kutoka Rwanda.
Hizi tuzo zimeleta faida zozote katika uwanja wa Kiswahili?
Na tija, faida na faraja ambayo imepatikana ni kwamba hapa ni mahali pa kuhamasisha watu, wanapata hamasa zaidi, mpaka wanakuwa kama mabalozi wanaorudi kule na kuanza kuelezea watu hiki Kiswahili tunachofikiri hakina nguvu wala mashiko huku tuliko, Kiswahili kinapendwa na Waswahili wapo, nendeni mkajione.
Na mwaka jana kauli mbiu ilikuwa kwa ufasaha na nasaha za busara. Mwaka huu kauli mbiu ni ipi?
Mwaka huu kauli mbiu ni kwa ufasaha na mantiki, sababu Kiswahili tunazungumza sana tena kwa mapana na marefu, lakini kuna kitu kimepungua katika Kiswahili cha sasa, mantiki. Ile maana halisi inayodhamiriwa katika sentensi imeanza kupotoka.
Kwenye katiba ya sasa iliyorasimishwa mwaka 2010, kipengele cha 7 cha sura ya pili kinasema kuwa Kiswahili ni lugha ya taifa na tena ni lugha rasmi. Lakini kulingana na Guru, Wakenya kwa jumla tunajikokota katika kutekeleza huo utaifa na huo urasmi.
Viongozi wetu wangeshughulika zaidi, wangeona kwamba wananchi wamefikia hatua ya kusema asanteni sana kwa kupitisha Kiswahili kuwa ni lugha ya taifa na ni lugha rasmi. Sasa sisi kuanzia leo tumeamua kwamba ili tuwe wamoja katika nchi moja, tutakuwa tunaongea Kiswahili tu. Kila wanapokutana wanaongea, hata viongozi wangejiunga nao. Kwa hivyo sasa Viongozi wanapoona kwamba wananchi bado wanaishi katika vijilugha vyao hivi vidogo vidogo, ndio maana wanapoenda kuomba kura wanasema, mnajua ninyi, wewe ni wa kwetu, nipe kura. Huyu pia akienda kule lazima, wewe ni wa kwetu, nipe kura. Kwa kusema kweli, katika taifa la Kenya hajatokea kiongozi ambaye amesimama akasema jamani, tumieni Kiswahili, ama popote anapoenda kwenye hafla mahali popote akatilia mkazo akasema mimi nitaongea Kiswahili kwa sababu nawapenda Wakenya wote na ninataka tuungane. Hakuna mahali ambapo wametetea Kiswahili.
Wewe ni mwandishi mzuri na mzungumzaji mzuri wa lugha ya Kiswahili. Ulitambua lini kwamba unaweza ukazungumza hivi kwa ufasaha?
Kila nilivyojishughulisha katika nyanja za Kiswahili, matumizi ya Kiswahili, kujifunza Kiswahili, nikawa najikuta ninapiga hatua kila kunapokucha. Na kwa kusema kweli, hali nilionayo hivi ninapozungumza nawe leo ni kiwango cha juu zaidi kuliko hata miaka 5 iliyopita, miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita, kwa sababu nasoma sana, najifunza sana, najiendeleza sana, na ninatembea sana, na ninafanya utafiti sana. Hakuna mahali ambapo naweza nikasema kwamba Kiswahili changu kinaanza kudorora au kinaanza kudidimia. Hapana, hakuna mti wowote ambao umepandwa mahali pazuri na unanyunyiziwa maji ukose kustawi kila kunapokucha.
Siku zote nasaha zako zina mnato. Mfano labda kama nimebeba nakala hapa, aya ya kwanza umeandika pale juu kidokezo, kisha ukaanza hivi: unapokula leo usimalize cha kesho, na elimu bila ujuzi ni uchizi.
Ndio. Ndio.
Naam ustadh. No hayo.
Maneno hayo.
Elimu bila ujuzi ni uchizi.
Bila ujuzi ni uchizi.
Ustadh, wewe utoa wapi mistari mpaka ukalinganisha elimu na chakula?
Na ndani ya kichwa, kichwa ni shajara.
Wallah Bin Wallah ameandika vitabu vingi, hajaanza kuandika jana wala juzi. Alipata umaarufu kutokana na vitabu vyake vya Kiswahili Mufti. Pia ameandika vitabu vya mashairi na vya marudio. Hali kadhalika kalamu yake imeteleza kwa kurasa za riwaya. Kando na kuwa riwaya zake zote zinampendeza, namuuliza inayompendeza zaidi.
Nafikiri vitabu vyangu vyote ni vizuri, ni bora sana, lakini Mitego ya Wenda Wazimu hakuna wazimu zaidi.
Baada ya kikao alinitembeza katika sehemu ya maskani yake. Tunaweza tukapita pita.
Tunaweza tukapita pita tukaangalia angalia tukaangaza angaza.
Na ustadh, ulitafuta fedha za mkopo mahali ukajenga ili eneo hivi ama ni Kiswahili tu?
Ukikopa utatoka kapa. Usijaribu kuzoea zoea kufanya miradi kwa kutumia mikopo. Ukiwa unataka kufanya kitu cha maendeleo katika maisha, usitafute pesa kwanza. Tafuta kitu unachotaka kufanya. Mimi hizi ni hela zangu za umasikini umasikini tu.
Sasa ili bwawa oh, hela za, lakini hata kama ni za umaskini za Kiswahili.
Za umasikini umasikini, hela za ubongo wangu. Baada ya kuuza kichwa changu, baada ya kuandika vitabu vyangu, hela kidogo kidogo ambazo Wakenya na wazalendo na wapenzi wa Kiswahili walikubali wakanunua vitabu, ndio hela hizi. Ukimwona mtu amefika mbali, ujue ametoka mbali. Na ukitaka kwenda mbali, lazima utoke mbali.
Kumaanisha nikiona haya yote umetoka mbali.
Ndio. Ni shughuli ambayo haikuanza jana wala leo, kitambo sana.
Huku pia ni kwako ustadh.
Kote eneo lote hili ni langu, mpaka huko kote langoni, mpaka huko kwenye miti, kwenye misitu.
Kuanzia pale langoni. Chakula ambacho unakipenda sana ni kipi wakati
Mimi napenda mboga.
mboga?
Mboga ya aina yoyote, bora tu mboga ya kijani. Tunafuga ng'ombe bana na mbuzi.
Hivyo maanisha pia wewe ni mfugaji ama?
Hiyo sasa ni idara ya SS.
SS?
SS ndiye mfugaji.
Oh, mpenzi wako.
Mimi mpenzi wangu SS ndiye mfugaji. Dimbwi la samaki, shamba hilo hapo, mahindi unaona hapo, mboga unaziona kwa wingi pale.
Sasa shughuli za wasta zitafanyika humu ndani.
Humu humu tu. Huu ndio ukumbi wetu.
Kila mwaka huwa hapa.
Kila mwaka sherehe na hafla zote zinafanyikia hapa.
Huu utakuwa mwaka wangapi sasa?
Huu utakuwa mwaka wa 7 huu. Huu ni mwaka wa 7 tangu tuanze Kufanya sherehe zetu hapa.
Sasa naona maandalizi asiyejua ngeli hajui Kiswahili.
Asiyejua ngeli hajui Kiswahili.
Oh, ya pale.
Ngeli ndio uti wa mgongo wa Kiswahili. Katika miaka yangu yote 40 nikiwa mwalimu, nimekuwa nikiongoza kwaya za wanafunzi. Hambasela, hamba, hambasela, hamba.
Kweli unaweza ustadhi, unaweza. Sasa wale watakaokuja wageni wataketi wapi?
Wanapangiwa viti hapa.
Kicha Kiingereza wasoma eh?
Sana. Make success your friend. When everything changes, change everything.
Change everything.
You can win. But winners don't do different things. They do things differently.
Na hisi vipi yani eh? Kwamba hizi kazi zote ni kazi za mikono yako.
Nahisi kwamba nimetimiza wajibu. Nimekwambia mimi ni mtu mcheshi na mwanasarakasi pia. Ukiishi maisha kama hayo, vidonda vya moyo vitatokea wapi? Wavulana ni wanne, alafu wasichana ni wawili.
Miongoni mwa watoto wako ustadhi, kuna yule ambaye amerithi kipawa chako cha uandishi?
Tena usijaribu kumlazimisha mtoto akurithi, kwa sababu kila mtu amezaliwa kivyake. Mwandishi mmoja, hata kitabu tumeacha pale juu ya meza, inasema you are born an original, don't die a copy. Na je, kama ningetaka hivyo, sasa hivi tungekuwa wapi na mtu anayeokoa maisha kwenye maji? Na kama ningelazimisha wawe waandishi, tungepata wapi mtu ambaye anapandisha watu rubani, kupandisha watu angani?
Rubani.
Tuzo za Wasta. Sasa kitu kingine ambacho mtu mmoja hawezi kufanya mambo yote. Ndio hivyo, ndio siri ya maisha. Ndio siri ya maisha.
Ustadhi Guru.
Na huo ndio ukweli, mdogo wangu.
Na haya majina Ustadhi Guru Wallah Bin Wallah ni majina yako?
Naam.
Mzazi
Hakuna mtu anayezaliwa kwa jina. Tafadhali Victor, wewe ni msomi na umesoma sana. Hakuna mtu yeyote ambaye anazaliwa na majina.
kwamba baada ya kuzaliwa mzazi wako akakupatia hayo majina.
Hakuna majina kwamba wazazi wanapatia watu. Majina ni yangu.
Jamaa zako wakija kukutembelea, wao pigwa na butwaa kwamba Kiswahili kimekufikisha ulipo.
Binadamu wakishajua nia yako kwamba unataka kufanya hiki na kile, huwezi kutimiza. Wacha watu waone unachotenda, lakini sio watu waone unachofikiria.
Mapenzi yake ya lugha ya Kiswahili yalidhihirika katika kila tulichotupia jicho.
Naambiwa ujeuri wacha kwenu.
Ujeuri wacha kwenu.
Wacha kwenu. Ipo siku
Ndio yenu.
moto wa maisha. Ipo siku ambapo jambo lolote litafanyika, wazo lolote litatokea kuwa kweli. Mtu jasho upata.
Mtu jasho upata.
Ndio.
Maanisha nini?
Ukitoka jasho utapata. Doyeni. Ndio.
Ndio yenu wa Kiswahili eh?
Doyeni wa Kiswahili. Guru.
Mane.
Maneno haya jana si leo. Hili ni la SS kwa ajili ya shughuli za biashara. Masika bado.
Hivi haya tunayoyaona ni manyunyu tu.
Hayo ni manyunyu tu.
Masika bado.
Huu ni ujumbe. Jinsi Waswahili wanavyoandika kwenye kanga zao. Twiga kwangu ama kwetu hapa ni ishara ya kufikiria juu, kutazama juu zaidi. Ukitaka kufanikiwa, watu wafanikiwi wakielekea chini. Watu hufanikiwa wakienda juu.
Haya mtazamaji, basi umeweza kufuatilia mahojiano. Nilikuwa nasema na Guru Ustadh Wallah Bin Wallah. Wengi mnajua kazi zake za Kiswahili Mufti, yeye ni balozi wa lugha ya Kiswahili sio Kenya tu bali katika kanda ya Afrika Mashariki na hata bara la Afrika kwa jumla. Lakini anakuambia kwamba tarehe 10 mwezi ujao wa 10 mwaka huu 2016 kutakuwa na tuzo za Wasta. Endapo wataka kutuzwa, wataka kukutana na baadhi ya mibabe, baadhi ya watu mahiri katika lugha ya Kiswahili, basi njoo papa hapa kituo cha Wasta. Kutoka kwangu Victor Wetende, kwa heri. Shukrani Ustadh. Asante sana, asante.
Nashukuru sana.